Karibu na hapa tupo na mwimbaji wa gospel Tanzania anayefahamika kwa jina la Zabron. Tutakwenda naye kuzungumza mambo kadhaa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na jambo kubwa ambalo linaendelea hivi sasa. Tunafahamu kwamba sote kuna msiba mkubwa tumeupata wa kuondokewa na rais wetu. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza naye kuona ni kwa vipi jambo hili amelichukulia au amelipokea. Habari yako?
Si njema sana.
Shalom, shalom.
Shalom.
Pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Hebu tuambie taarifa hizi ulizipata ukiwa maeneo gani?
Taarifa nilizipata nilikuwa nyumbani kwangu Kimara mwisho, na jana nilikuwa na mwaliko kanisani. Sasa nimetoka, sikujua kinachoendelea. Kwa hiyo nimechelewa kidogo kuzipata taarifa, nimekuja kuzipata kwenye mida ya saa 3.
Aha, okay. Tukizungumza kama mwimbaji, hebu tuambie unamzungumziaje marehemu rais wetu mpendwa JPM? Kwa kweli unamzungumziaje?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli ninapomzungumzia marehemu, alikuwa ni kiongozi ambaye kwanza, kitu cha kwanza kabisa alimpenda sana Mungu. Na ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuona watu wake anaowaongoza na muonekano wa nchi kwa ujumla inasonga mbele. Yani si kwa maneno tu, ni mtu ambaye alitaka, yani hata kama kuna mgeni ameingia hapa nchini, anapoitazama Tanzania anajua kuna kitu kimefanyika ndani ya nchi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye ni mzalendo wa nchi yake. Alikuwa ni rais anayewapenda watu wanyonge na maskini. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye kiukweli mimi nilikuwa namkubali sana.
Aha. Okay, vipi tukizungumzia kwenye swala zima la hasa kwa upande wa wasanii, unajua tumeona kuna vitu vingi pia ambavyo vimefanyika kwa upande wa wasanii. Hebu tuambie nini umeona mchango gani ambao ameutoa pengine kwenye upande wa wasanii na kitu gani ambacho unaweza ukakikumbuka kama msanii kimefanyika na unaona kwamba kimeweza kuleta utofauti kwenye tasnia nzima ya burudani?
Kiukweli kwenye upande kwamba kwanza kabisa unajua hii mialiko ya wasanii inapokuwa inafanyika, manake kuna namna ambavyo pia yeye anaruhusu mambo yaendelee. Kwenye mialiko yake mara nyingi alikuwa akitumia sana nyimbo za dini, anawatumia wasanii pia wa Bongo Flava. Manake alikuwa ameweka usawa, hakuwa na ubaguzi, na alikuwa unajua unapoona kiongozi wako wa nchi yuko karibu na wewe, manake anasupport pia career yako ya music, haijalishi ni muziki wa nje au ni muziki wa dini. Lakini kwa hiyo mimi nadhani ameacha hamasa kubwa kwa watu kwamba yani, kwanza unajisikiaje kwa mfano kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na kuna siku umepata mwaliko na una perform mbele ya rais. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba kuna watu wengi ambao amewatia moyo kupitia hizi kazi ambazo tunazifanya kutokana na ile nafasi yake na upendo wake aliyokuwa anauonyesha kwa vitendo mbele ya jamii, kwa kuwaruhusu wasanii kupata muda wa kushiriki katika matukio tofauti tofauti akiwepo na yeye. Mimi nakumbuka moja ya kitu ambacho mimi nitakikumbuka sana katika maisha yangu, hii nyimbo yetu ya Tumeona Mkono wa Bwana, japokuwa sisi kama kwaya hatukupata nafasi ya kuimba mbele ya rais, lakini ni moja kati ya nyimbo ambayo pia imetumika sana kulibariki taifa. Wakati mwingine unaona unapigiwa simu na watu hata kama wewe uko mbali kwamba nyimbo yenu inachezwa, Tumeona Mkono wa Bwana inachezwa na rais yuko hapo anasikiliza na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kinatutia moyo sisi kama waimbaji. Yeah, ni kweli.
Okay, sasa una wito gani kwa upande wa Watanzania? Nini ambacho kama msanii mwanamuziki wa gospel unawaambia nini Watanzania hasa katika kipindi hiki kigumu na kipindi kizito, kipindi cha majonzi?
Kitu ambacho naweza nikawasa Watanzania ni kwamba kila linalotokea Mwenyezi Mungu huwa ana sababu zake. Tuendelee kumtegemea Mungu, lakini pia tuzidi kuomba. Kitu tu kizuri ambacho tunaweza tukakikumbuka kabla ya marehemu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, hatukujua kwamba atakuja kusimama kama kiongozi. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu atatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kuwa watulivu na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, maana mimi ninaamini hakuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu anaweza kaunyosha mkono wake kulisimamia likakwama. Kwa hiyo mimi ninawashauri tu Watanzania tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, atatuonyesha njia ya kufanya.
Okay. Pia Na nimefika hapa, tumeona pia kuna kazi zinaendelea. Sasa sijajua kwa upande wako binafsi ama kwa upande wa kwaya kama Zabron Singers, kuna kitu ambacho tayari mmeshafanya mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha mnakuwa sehemu na part ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi?
Ya kwanza ni shukuru sana kwa nafasi ambayo mimi nilipewa. Nilipigiwa simu asubuhi nikaambiwa kwamba wasanii wote wa nyimbo za Injili tumewaomba kukutana studio kwa ajili ya kuandaa wimbo wa kumwenzi Mheshimiwa Rais. Kikweli mimi kama kwa niaba ya kikundi cha Zablon Singers nilifurahi kwamba kwa namna moja ama nyingine nimeshiriki kumzika rais wangu kupitia sanaa yangu ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo kiukweli sisi tunashukuru sana na nashukuru mimi nimefanya sehemu yangu. Tunatumaini kwamba Watanzania watakuja kubarikiwa na hii kazi ambayo iko studio inaandaliwa.
Okay. Kwa kumalizia, labda kwa sasa hivi sijajua 2021 kama Zablon Singers na pia kama wewe binafsi, labda kutegemea kuna project labda zinakuja mara baada ya kumaliza hili jambo la msiba na nini, kuna chochote ambacho kipo labda?
Kwanza ilikuwa ni wiki ijayo. Wiki ijayo Ijumaa tulipanga kuachia nyimbo mpya, lakini kwa sababu ya hili tukio na kwa heshima ya rais wetu tutapisha hili swala lipite, na baada ya hapo kuna kazi za kutosha kiukweli. Zablon Singers, naomba tu niseme, tukirudi sasa kwenye upande wa Zablon, mwaka huu tumejipanga kuliko miaka ambayo tumewahi kufanya hii kazi. Kiukweli mimi naomba tu niseme kwa sababu hakuna ubaya kuambia watu kila ambacho unajua watu wanasupport na kiukweli hatutaki kuwaangusha. Hatutaki kabisa kuwaangusha. Kwa hiyo mimi naambia Watanzania kiukweli, kama ni project za Zablon Singers mwaka huu, ukiangalia mwaka jana tulitoa 2, mwaka ukaisha. Mwaka huu tutakuwa na project zaidi ya 7, 6. Kwa hiyo tutakuwa tumejipanga sana.
Kwa hiyo tutegemee mazuri pia.
Tena mazuri huenda kupita yale yaliyoko nyuma yetu.
Okay. Nashukuru sana kwa muda wako kaka.
Asante, ubarikiwe sana.
Ubarikiwe sana. Amina.